Hicho tu ndio kilichofanya watu wakafuatilia sana namna ile, na bado Watanzania wengi hawakufuatilia, wakawa wanafuatilia hawa watu ambao hawana msanii hata mmoja. Lazima utafakari. Na wale wasanii walikuwa na impact gani kwenye mkutano wa CCM? Sikuona impact yoyote mimi. Kwa sababu moja, hawakuposti effectively. Waliletwa kwenye mkutano wa CCM wasaidie kuposti matukio ya CCM, lakini sijaona, ni wasanii wachache tu, wachache hawafiki hata 1.1% walioposti mkutano wa CCM. Lakini adhima na dhumuni la kuwaleta kwenye mkutano wa CCM ilikuwa ni kwamba wasanii wale watumike kwanza kutangaza mkutano ule, pili kuposti klipu ndogo ndogo kwa maana ya kuwafikishia wananchi na raia ambao ni wafuasi wao. Lakini sikuona matokeo yake. Chadema ambayo haikuwa na msanii hata mmoja, wao ndo walitrend kuliko mtu yoyote Tanzania. Sasa kulikuwa na maana gani ya uwepo wa wasanii? Je, ni kwamba Watanzania wameanza kugundua kwamba siasa ni muhimu kwao kuliko mambo ya ovyo ovyo? Wameanza kujitambua? Ndio kitu ambacho kinanipa hofu. Na kujitambua kwa Watanzania inahitaji ubadilishe akili haraka sana. Kama Watanzania wataanza kuwapuuza hawa wasanii kwamba wanatupotosha, hawana maana, maana yake ukiongoza watu ambao wanaanza kujitambua, lazima na wewe ubadilishe utaratibu wa namna ya kuishi nao, namna ya kudili nao, namna ya kuzungumza nao, namna ya kuengage kwao, kujiengage kwao. Kwa mimi nafikiri tunahitaji kutumia zaidi busara kuliko nguvu kwenye kushughulikia migogoro ya kisiasa. Watu wameshasahau. Mimi kitu ambacho nimefurahi tu ni kwamba Watanzania sasa wanaanza kuwapuuza wasanii. Hicho nimekipenda. Wamegundua wasanii ndio watu wanaowafanya warudi nyuma. Kwa sababu haiwezekani wewe una entertain mapenzi tu, yani eti wasanii wa Tanzania ni watu wa mapenzi tu. Na kwa sababu wana entertain mapenzi wanakuwa ni maarufu. Yani mtu anakuwa maarufu kwa sababu ya mambo ya ujinga. Unakuwa maarufu kwa kuvaa uchi, unakuwa maarufu kwa kuimba nyimbo za uchi, unakuwa maarufu kwa sababu ya kuongea mambo ya kipumbavu. Eti ndio umaarufu huo. Alafu wanakuentertain, wanakuweka karibu na wewe. Unaweka karibu mtu ambaye ana entertain mambo ya kujiuza na mambo ya mabiashara haramu na mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo Watanzania wameanza kujitambua. Nafurahi kwa hilo. Naamini Mheshimiwa Rais Samia atashinda huu uchaguzi huu wa mwaka huu kwa kishindo sana.